Wakati taifa likiendelea kuomboleza kifo cha hayati aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na leo ikiwa ndio siku viongozi wa serikali wanauaga mwili wa mpendwa wao baada ya kutoka kanisani St. Peter's, wananchi wa jiji la Dar es Salaam wamejipanga katika kandokando mwa barabara wakati mwili wa kiongozi huyo ukielekea uwanja wa Uhuru kuhakikisha wanatoa heshima zao za mwisho licha ya kupita barabarani, lakini walionyesha kukinga mkono wa kwaheri katika gari maalum la kijeshi lililobeba mwili huo. Eneo la Magomeni ndani ya jiji la Dar es Salaam ni moja kati ya maeneo yanayokaliwa na watu wengi katika kuhakikisha wanatoa heshima zao za mwisho licha ya kwamba kesho ndiyo siku yao maalum kwa wakazi wa jiji hilo kutoa heshima zao eneo la Magomeni kanisani, eneo la Kinondoni Mkwajuni na katika njia panda ya kutokea Tandale na Magomeni kanisani. Wazee, akina mama na watoto wameonyesha kuguswa na kifo hicho kufuatia walivyoonekana wakikimbia kwa ajili ya kufika eneo la Magomeni kanisani kujipanga katika mstari ili tu waweze kuona jeneza la mpendwa wao Dr. John Pombe Magufuli. Ni huzuni kwelikweli eneo hilo la Magomeni zimetawala baada ya wananchi hao kuyaona magari ya vyombo vya ulinzi, tena gari maalumu la kijeshi lililoubeba mwili wa kiongozi huyo, huku nyuso zao zikilengalenga na machozi, wengine wakilia na baadhi yao wakizungumza maneno ya kwamba nenda baba, wengine wakisema ushujaa wako tutaukumbuka daima. Hakika ni huzuni ya aina yake kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam mara baada ya kuona jeneza la aliyekuwa kiongozi wa nchi hii. Lakini bodaboda nao hawakuwa nyuma kuonesha mapenzi yao katika kusindikiza mwili huo. Hakika ni majonzi na simanzi, vyote hivyo vimetawala katika taifa la Tanzania. Imeandaliwa na Dennis Mtima, naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.